Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, leo hii tarehe 20 ya mwezi Aprili mwaka 2020 imetoa taarifa juu ya mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania. Naomba nisome barua hiyo kama ilivyoandikwa, nisije nikaongeza chumvi au kupunguza chumvi. Taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 Corona, kwenye mabano ndo akaweka COVID-19 nchini Tanzania. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa kuwa sampuli zilizopimwa katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii kati ya tarehe 18 hadi 20 Aprili 2020 zimethibitisha kuwepo kwa wagonjwa wapya 84 wenye maambukizi ya virusi vya Corona COVID-19 kwenye mabano nchini Tanzania. Kati ya hawa wagonjwa 16 ni waliotolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar leo hii tarehe 20 ya mwezi Aprili mwaka 2020. Kwa upande wa Tanzania bara, idadi ya wagonjwa na mikoa wanayotoka kwenye mabano ni kama ifuatavyo. Dar es Salaam kwenye hao watu 84 ni watu 33, Arusha watu 4, Mbeya watu 3, Kilimanjaro watu 3, Pwani watu 3, Tanga watu 3, Manyara watu 2, Tabora mtu mmoja, Dodoma watu 3, Ruvuma watu 2, Morogoro watu 2, Lindi mtu mmoja, mkoani Mara mtu mmoja, jijini Mwanza watu 3, Mtwara mtu mmoja, Kagera mtu mmoja na Rukwa watu 2. Hiyo ni kwa upande wa Tanzania bara. So wagonjwa 84 wameongezeka nchini Tanzania na kufanya idadi kuwa 254. Wagonjwa wote walioripotiwa Tanzania bara wanaendelea vizuri, isipokuwa wagonjwa 4 wanapatiwa huduma za wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum, yani wapo ICU. Aidha, tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 2020, Waziri wa Afya wa Zanzibar alitoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 23. Ongezeko la wagonjwa wapya linafanya idadi ya watu waliopata maambukizi ya ugonjwa wa corona nchini kufikia 254 kutoka watu au kutoka wagonjwa 147 tuliotolea taarifa rasmi tarehe 17 mwezi Aprili mwaka 2020. Aidha, tunasikitika kutangaza vifo vya watu watatu vilivyotokea jijini Dar es Salaam vya watu waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya COVID-19. Wizara inatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Ina sahihi kabisa pale, then pameandikwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ni taarifa iliyotolewa leo hii Aprili 20 mwaka 2020. Kaa nyumbani kama una sababu maalum ya kutoa nyumbani. Nafuata ushauri ambao unatolewa na Wizara ya Afya. Na imani kabisa tutaweza au tunaweza kupambana na hili janga la dunia. Jina langu naitwa Middlesimba.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.